Wetu uishie milele. Asante kwa neema yako iliyo nyingi na siku ya leo Bwana, ambayo Bwana umeifanya siku ya leo, ambayo Bwana Mungu tunakuomba uwe nasi tunapoanza ibada hii, kwani tunakualika ikiwa tunakusifu na tunakukutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Tutaimba wimbo namba 336 ambayo inasema jina la Yesu. Yesu tamu.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea, hutupoza tena, hutuondolea. Roho iliyoumia kwa kusitika, chakula jani pia raha tukichoka. Chakula jani pia raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwani linapata wingi kwa kwangu ni akiba. Kwani linapata wingi kwa kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki mwa mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia haki uzima kifoni. Mwanzo mwisho njia haki uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, na utakaponiita kukuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Huko kwako sitaacha kukusifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ibada, tusimame, tutasifu, tumshukuru Mungu, tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi, maana Mungu ni mwema. Asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu, tutaendelea kwa ibada yetu katika kitabu chetu cha sala mstari mlango wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu, warithi pamoja na mwana wa Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu, sote pamoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoeli 2 mstari wa 13. E Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Zaburi 63 mlango wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na taratibu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungana dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tukipiga magoti ama tukae sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyoni mwetu imelemewa na dhambi. Turehemu he Bwana, usisihesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, he Bwana, imba sifa zako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tutasema sote hiyo, utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na tupate okay. Sote tutasimama, tutaimba hiyo wimbo ya ushindi katika Zaburi 95 hapo kwa ukurasa wa 9. Sote njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njoni tushujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake na kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngelisikiliza sauti yake na yuaja kuhukumu dunia. Msio wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 Gharika ni kahaba, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata ni hivyo. Amen.
Amen. Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi ambayo inatoka ka 29, 29 1 hadi 10 inasema hivi: Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu kwa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana ijuu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni na Sirioni kama mwana nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu. Na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen.
Bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, we bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Tawala, tawala Baba, we tawala, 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 tawala Baba we tawala, tawala, tawala Baba, tawala. Somo letu la kwanza tutapata katika kitabu cha Ezra. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza tutapata katika kitabu cha Ezra mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 13. Tasoma. Hata ilipowadia mwezi wa 7, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli na mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakajenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake Kama alivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketeza juu yake, sadaka za kuteketeza kwa asubuhi na jioni. Wakaishika sikukuu ya vibanda kama alivyoandikwa, kwa kutoa sadaka za kuteketezwa kwa kila siku kwa hesabu yake, kama alivyoagizwa, kama alivyopasa kila siku, na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi na za sikukuu za Bwana zilizoamriwa na kuwekwa wakfu, na za kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka kwa hiari yake. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa saba walianza kumtolea Bwana sadaka za kumteketeza, lakini msingi wa hekalu la Bwana ilikuwa haijawekwa bado. Tena aliwapa waashi na maseremala fedha, wakawapa watu wa Sidoni na watu wa Tiro chakula na vinywaji na mafuta, ili waletee mierezi kutoka Lebanoni mpaka Yafa kwa njia za bahari, kwa kadri alivyopewa ruhusa na Koreshi mfalme wa Uajemi. Hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho wa kufika Yerusalemu. Wakaanza nao wakaweka Walawi hao wenyewe miaka 20 na waliozidi, ili kuisimamisha kazi ya nyumba ya Bwana. Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe ndugu zake, Kadmieli na wanawe, wana wa Hodavia, na pamoja ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu. Wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi. Hata wajenzi walipouweka msingi hekaluni la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wahimidi Bwana kama alivyoagizwa Daudi mfalme wa Israeli. Wakaikimbiana wakihimidi Bwana na kumshukuru wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipohimidi Bwana, na kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana imekwisha kuwekwa, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa na wameiona nyumba zao za kwanza. Wakati msingi wa nyumba hii ilipowekwa mbele za macho yao, walililia kwa sauti kuu na watu wengi walipopiga kelele za furaha. 13 Hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu na kelele zao zikasikikana mbali sana. Hilo ndilo neno la Bwana. Tapata somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili lapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 11. Inasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati ya kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu nyinyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Hili ndilo neno la Bwana. Tuseme sote tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni watoto, karibuni watoto. Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza. Kabla hawajaondoka akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto mbele yenu na tutawapatia nyimbo mbili, moja tukiongozwa na Yvonne, kisha tutasema memory verse tatu, kisha tutaombewa. Asante.
Father Abraham, how many sons, how many sons, oh Father Abraham? I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord, right hand. Father Abraham, how many sons, how many sons, oh Father Abraham? I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord, right hand, left hand, Father Abraham. How many sons, how many sons, oh Father Abraham? I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord, right hand, left hand, left foot, Father Abraham. How many sons, how many sons, oh Father Abraham? I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord, right hand, left hand, right foot, left foot, Father Abraham. How many sons, how many sons, oh Father Abraham? I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord.
Thank you. Pigini makofi. Susan, Susan, Susan.
I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier, I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier, I'm gonna sing a song and I do like this. Oh, I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier, my hands are silent. I'm gonna sing a song and then I do like this. Oh, I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier with my hands are silent. I'm gonna sing a song and I do like this. Ooh, ooh. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier with my hands are silent. I'm gonna sing a song and then I do like this. Ooh, ooh. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier with my hands are silent. I'm gonna sing a song and then I do like this, like this, like this, like this, and like this.
Thank you. Pigini makofi. Memory verse, memory verse. Nani ako na memory verse? Ako na memory verse.
Praise God once more. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Genesis 1:1. It says, "In the beginning God created heaven and earth." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Miss. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs 12 verse 9. It says, "A lie has a short life, but the truth lasts forever." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from book of Ephesians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice the Lord, and again I say rejoice."
Pigeni makofi.
I am fearfully wonderfully made.
Tuangalie mbele.
I am fearfully wonderfully made. I'm gonna sing like a song and I am like gonna sing a song like this.
And then I do
I am a fearfully.
Tufunge macho, kila mtu afunge macho, tumshukuru Mungu. Funga macho, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupatia watoto kama zawadi. Asante Mungu wetu kwa sababu tuko na furaha kwa familia zetu kupitia watoto. Tazama Mungu wetu, wazazi hao wakaonelea walete watoto wao mbele kwa Mungu. Nasipokea Mfalme, tukisema ya kwamba wewe ndio utawalinda, wewe ndio mchungaji mwema katika maisha yao. Wanapocheza shuleni, Mungu wetu, barabarani, nyumbani, kuwa mlinzi wao Mungu wetu. Leo tumesoma neno lako ya kwamba Mungu wewe ndio kiongozi wetu na wewe ni mlinzi wetu katika maisha yao. Tunabarikisha hao watoto mkononi mwako Mungu waishe milele, tukisema kwamba Mungu wanapokuwa wakuwe katika kimo na kupendeza binadamu na kupendeza wewe. Tunabarikisha maisha yao mkononi mwako Jehova, wakutambue zaidi katika maisha yao, wakuwe watoto wazuri wa kupendeza katika kanisa na hata nyumbani. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa ajili hata baraka ya mvua ambayo umetupatia, tunasema ni asante. Pokea shukrani zetu tukiwa watoto wadogo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.
I am a fearfully wonderful.
Thank you, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo niko smart, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yenu mlinipimia nguo, tukaenda semina kwa wiki nzima. Tunashukuru Mungu kwa sababu tulimaliza jana na mafundisho yako mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mzazi unajua mtoto wako bado yako nyumbani, hivi nimepewa mamlaka ya kufundisha wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninataka kusema ya kwamba wengi ambao tulikuwa semina tulikuwa watu 85, 85. Na wale walikuwa commissioned tukashika mkono kwa bishop tuko watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu ya neema yenu Mungu amekarimia mkanipa nguo ndio nikashikwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe mtoto wako bado hajajua nini, bado yuko nyumbani, naomba kwa neema kabisa ulete watoto kanisani. Tumepata mafundisho mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mafundisho imetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kukuza wale watoto katika Kianglikana na wakue na wasikose kuacha Anglikana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba kumbe watoto wanashika imani, alafu wakifika umri ya 15 wale watoto si wetu tena. Kwa sababu gani? Neno la Mungu haiko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata mafundisho mapya ambao itawaelekeza watoto kushika imani ya Kristo wakiwa wadogo, wakuwe kama vijana mpaka watu wa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa hao watoto unawaona pale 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 kwa watoto kuna bishop, sema amen. Pale pale watoto kuna wachungaji, sema amen. Pale pale watoto kuna wamama wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima tukuze hiyo imani yao kuanzia sasa. Ndio maana nakwambia kama mtoto bado yuko nyumbani, aje kanisa, atembee kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi vijana Pale nyumbani kwao kuna watu walipewa msingi kidogo na ikakaa hiyo kidogo. Sasa ni mtu mzima anasema analea usiku, lakini anatembea usiku anasema ni usiku tena kuzimia. Unajua kwa nini anaimba ile wimbo? Si ilikuwa ni ya kanisa, lakini yuko wapi saa hii? Amepotoka. Lakini kwa sababu ile msingi haikuidumisha ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, tulete watoto katika nyumba ya Bwana, na tunaposaidiana mimi na wewe, wale watoto tutapata wahudumu wengi katika kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutapata ma presentation. Wamama karibuni, wamama wote. Mtafuteni Youth, karibuni youth. Youth kama wako. Nawaona youth wameketi, karibuni. Wakiwa wawili watatu, kujeni mwasaidie youth. Come. Youth, karibuni. Asanteni.
Jina lako na kama utaendelea kushiriki na sisi.
Mimi kwa majina naitwa Jonathan Ouma. Niko hapa, nakaa hapa Kibarani na nimekutana na dada, naambia twende kanisa iko hapa, twende tushiriki. Sema okay, sawa, unajua neno la Mungu ni mzuri. Nasema okay, sawa. Nimekuja tembelea, mimi si mgeni, nakaa hapa Bugubugu na nimeshukuru juu hata Mwenyezi Mungu anasema njooni vile mlivyo. Hajabagua. Hata kama nimekuja na yebo yebo na nini, sema njooni vile mlivyo. Sasa mimi nashukuru, na tena nashukuru, tunajua niko na uwepo wa Mungu. Hata babangu mamangu wamekuwa washiriki wa ACK. Ni vile kidogo mimi nimekuwa mjeuri kidogo, nilikuwa unajua watoto wote wasaliu sawa. Nilikuwa mjeuri kidogo, nikaacha kanisa, oh, lakini Mungu pia unaweza toroka. Mungu anasema you can run but you cannot hide. Unaona? Sasa nimekuwa nimetoroka toroka, lakini sawa, nashika mimi yake sasa. Nakuja sawa.
Karibisha.
Asanteni.
Najua utakuwa ukikuja kila Jumapili, mwambie kabisa.
Unajua nashakuja, lakini unajua saa ingine uko huko uko huko sasa, lakini tuko pamoja. Asanteni.
Haya. Tunashukuru kwa kupata mzee huyo. Wanaume wakiongezeka hata mimi hufurahi sana sana sana. Kuna nyimbo huwa mama anaimba pale, nizeeke sana sana nikiona maneno kama haya. Sasa kuna ushirika wetu wiki jana, Jumamosi jana ulikuwa kwa dada yetu Caroline Chepkirui, lakini kwa ajili ya mvua na nini na nini tumesitiza hii wiki ambayo itakuja kutakuwa hakuna ushirika, lakini kutakuwa na, kwa upande wa committee kutakuwa na finance meeting. Tutakubaliana kama itafanyika hapa ama kule Mikindani kwa nyumba ya Joyce. Haya, tukiendelea tangazo lingine, ni tumwalike, ningependa tumwalike mwalimu wetu Teacher Nelly ambaye alikuwa amekwenda kule sehemu za Kombani Girls kwa mafundisho na license. Si mafundisho tu, na mpaka kupata license. Atuambie amefundishwa nini? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia baba amesema nini? Wazazi walimkatia msingi lakini alipotea. Hivyo ndio tulifundishwa na tumeona. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kufundisha ni nyingi, masomo ya wiki moja ni nyingi, nitasummarize. Bwana Yesu asifiwe. Tulipewa masomo kwa stages. Stages ya kwanza, jinsi ya kufundisha mtoto kutoka miaka 3 mpaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kwa kanisa letu, watoto wengi wetu sana wako kwa hiyo miaka. Na timu yetu ambayo tuliweza kusoma pale, ambayo ilikuwa kini kubwa sana, ilikuwa yani Jesus being a good shepherd. Being a good shepherd ni kuwa mchungaji mwema katika maisha yao. Leo zile mafundisho ambayo tulipata pale, mimi tena sitaitwa mwalimu. Kwa Kiingereza I am the guide, ni mwongozo, kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuongoza kwa sababu gani? Mungu tayari, yani mimi niko Mtoto, Mungu yuko hapa na mtoto yuko hapa. Ni mimi nimeketi hapa katikati, nimuunganishe huyu mtoto ajue Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia siwezi kumtoa huyu mtoto hapa kama mimi mwalimu ama mwongozo, kama sijui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So pale tulifundishwa ya kwamba sisi ni kuunganisha, we make the children fall in love with Christ. Tukapewa mfano, tukaambiwa kama mtoto unaweza kumdanganya ya kwamba twende dukani na kupatia sweet, ule mtoto anakuja ama akuji? Ule mtoto anakuja ama aji? Anakuja. Kwa nini tusimuongoze wale watoto kukimbia kwa Kristo kama vile anakimbia kwa duka? Ni nini iko hapa katikati ambaye anafanya mtoto asikimbie kwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Na kabla mtoto hajaenda kwa Kristo, lazima tujue mtoto anakaa aje. Huwezi kumuongoza mtoto vile. Mtoto ana karakta gani? Anakaa aje? Tukaambiwa kuna kitu kwa akili yake, nyinyi hamjui. Kuna kitu kwa akili yake Mungu aliweka ya kuchukua maneno, inaitwa absorbent mind. Mtoto anachukua maneno yoyote. Tukapewa mfano ya sponge ama mattress ile imeraruka, sponge. Ukiingiza ndani ya maji itafanyika nini? Itanyonya yote, si ndio? Haitabagua kusema maji ikiwa safi atainyonya ama inyonyi. Ikiwa safi inachukua, ikiwa safi ama chafu atachukua. Sasa tunaambiwa akili ya watoto inakaa kama vile, na kama kweli akili yake inaweza kuchukua vitu, kwa nini tusifundishe neno la Mungu akakuza nao akachukua na akaweka kwa imani yake? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi nitawafundisha tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri nashukuru kwa kunipatia nafasi kwenda mahali pale. So Mungu awabariki, tutazidi kuongea mengi. Asanteni.
Na pia kwa kitengo cha Compassion, tukimalizia kwa watoto, dada Millicent, kwa ajili ya huduma ya watoto tumepewa Biblia ya watoto ambayo Teacher Nelly atapokea kwa niaba ya Sunday School na kufanya kazi yake. Kuna Biblia pia ya mwalimu ili kupata mwalimu ambaye anafundisha yale aliyo hizi hapa. Nani atapokea? Karibu Teacher Nelly. Ndio injili itaendelea. Iko na picha kabisa. Alafu nataka kumuita Bwana Mtongoi. Wanaume pia wako na mambo yao ya kama kidogo, aseme kidogo alafu nimalize niendelee na matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Hata mimi nilikuwa nafikiria nitaitwa mwisho, ndio nimalizie. Unajua ukipewa sima na sufuria pale mwisho kuna ukoko, huwa iko kwa hesabu. Nilikuwa nataka kusema mawili kuhusu kama, kwa sababu tuko na mradi unaitwa, tuko na michezo ya Archidiaconary, michezo ya Archidiaconary ya wanaume wote itakuwa pale Changamwe Primary, ndio pale St. Charles Lwanga tarehe 1. Ni kesho ama? Ni kesho. Sasa kuna shida kwa sababu kuna watu kumeitwa wamama hapa hawakuja, kukaitwa mayouth hawakuja, kukaitwa wanaume hawakuja. Sasa kwani wewe uko wapi? Ni wapi? Ni kitu hatujui ama? Yaani tuitane jina gani ndio wewe uwe uko hapa? Kwa sababu unajua mambo na kuimba, Mungu amesema msiponiimbia mimi mnitukuze, nitainua mawe Yaniimbie. So huwa nafikiria siku ile mawe itakuwa inamwimbia Mungu, nyinyi mtakuwa wapi? Namba 2, mambo ya Mungu ni ya wewe, roho yako. Wewe kama unasikia huyu Mungu alikuamsha akakuleta hapa, yaani una issue na yeye umuimbie, ni sawa. Lakini sasa unapofanya mambo ya Mungu unatakiwa ujitolee, kwa sababu malipo ni wewe utalipwa. Hatutalipwa na wewe, hatutalipwa kwa punda, tutalipwa kwako nyumbani, wewe kibinafsi. Kwa hivyo ng'ang'ania hizi baraka. Kwa hivyo sasa nilipokuwa nikisema tuko na shida ni kwa sababu hatujachagua timu ya kwenda kuwakilisha Archdeaconry, ya kwenda kuwakilisha Mikindani. Na michezo ni kesho. Na kikombe wa tug of war iko Mikindani. Ile sisi ndio tulichukua number 1, si ndio? Last time tulikuwa number 2, lakini tulikuwa na number 1 mingi. Football na volleyball. Lakini sasa sisi ndio tuko na kikombe, lakini bado leo michezo ni kesho, timu haijachaguliwa. Sasa mimi nimepigiwa simu leo, hata nikija hapa kanisani nikaambiwa hakikisha leo itakapofika saa 10 wanaume wote walio kwa punda wako hapa Amani Primary, ili tuchague timu, tusije tukaaibika kukinyesha, kukiwa na jua, kukiwa na nini. Maanake tumekuwa tukiogopa ogopa mvua, tunangoja kukauke mpaka siku ya mwisho leo. Sasa hakuna kuogopa mvua tena. Maanake sasa kama mchezo ni kesho, utaogopa na hakuna siku nyingine. Kwa hivyo sasa tutaenda na hiyo mvua, tuchaguane, twende tucheze. Na tunataka wanaume ngapi? 60, 60. Tutawatoa wapi? Na wewe si mwanaume. Maanake tukiitana wanaume waje waimbe uji. Tukiitana mayuthi waje uji. Tukiitana watoto uji. Sasa hatujui uko wapi. Tafuta mahali usimame bwana. Sasa zaidi ya hayo ni kwamba tuna matoleo. Maanake watu hawawezi kwenda kucheza. Kwanza hiyo ya kuvuta kamba inataka kama umeshiba. Kwa hivyo tunataka unga, tunataka supu, tunataka maji, tunataka glucose, tunataka muscle relaxants, tunataka vitu mingi. Mtu mmoja mzungu alisema huwezi kusema woman without man. Kwa hivyo usiseme sisi ni wamama hatuhusiki. Basi kama hata nyinyi wamama hamwendi kucheza, si mnaweza shangilia? Usiseme hii ni kitu ya wanaume peke yake. Sisi wamama hatuko, tunawahitaji. Kwa hivyo nilikuwa nikiongea na chairman wa kama kule Mikindani, Bwana Henry Nyaga, nikamwambia nilikuwa nimesema kwamba tutaenda, nikakupatia hiyo kazi na hukuhudhuria. Bado hujaniambia ulikuwa wapi. Hata mimi nilienda. Sasa nikamwambia niko na watu wawili najua wanaenda tayari, wale wengine naenda kuongezea. Ndugu Fono nimetajiwa, nikaambiwa usimwache huyu. Hata Mwangi ametajwa, nikamwambia Mwangi alishasafiri hayuko. Wanaume tuko kidogo, lakini sasa hao kidogo ndio wanatakikana. Msiniangushe ama mimi nihame. Tuko pamoja? Mkiniangusha nitahama. Sasa nimeambiwa walikosea kuniita, ilikuwa si mimi. Walikuwa wanaita mama mtongozi, alafu wakaniita mimi. Wakafikiri mimi kwa vile niko na suti leo, ni mimi nilienda conference, iko ya wamama. Sasa mama njoo.
Tunaendelea. Tumeanza na waume, lakini hata kina mama pia wapo. Ni vizuri Bwana amemintroduce pia mke wake.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza nawashukuru mlijitoa mkanilipia fare ya kuenda huko semina. Tumefundishwa.
Sana mkiwafundisha mambo mengi ilikuwa ya wamama. Tuko pamoja? Lakini tulipokuwa na ushirika mzuri, bishop wetu pia tulikuwa naye, Mama Bishop, tulifundishwa mambo mengi. Jambo la kwanza tulitumwa Yerusalem. Kaambiwa Yerusalem ni hapo nyumbani kwetu. Tukianza nyumbani kwetu, tutazidi kujaza washirika kwa kanisa, lakini tuanze hapo kwetu. Ukihakikisha ukitoka nyumbani kuja kanisani, make sure hujaacha mtoto hata mmoja, mtu yoyote umuonyeshe kuja kanisani. Tuliambiwa hiyo ndio Yerusalem inaanza nyumbani. Ndio tukianza kuongeza watu wengine huku nje, hawasemi anatuambia nini? Yeye ndiye anaenda, hakuna mtu mwingine anaenda kwake. Si aanze hapo kwake ndio tumsikize. Unanielewa? Tukaambiwa ndio maana unaona kanisa zingine zinajaa mpaka huku nje. Lakini mfano unaanza hapo nyumbani. Vuta watu wako wote mkuje kanisani, ndio ukianza kueneza neno huku nje, ndio we mfano mzuri kwao. Tukaambiwa kitu kingine, kila mtu hapa ni mwinjilisti. Lakini kitu ya kwanza ni kujifundisha kuomba. Na kwa Mungu haongopi maombi. Hata ukisimama hapa mbele useme Bwana Yesu asante, umetuamsha, tuko salama, bariki kanisa yetu. Hapo umeomba na umebarikiwa. Ndio utajua kujifundisha kuombea nchi, kuombea wachungaji, kuombea kanisa, na neno itaendelea. Kwa hivyo tumeambiwa tuzingatie mwanzo kuomba, kuomba sana. Jifundishe kuomba hata kuliko kutamani kuhubiri. Ukishajua kuomba, mahubiri itakuwa ni rahisi. Tuko pamoja? Mambo mengi tumeelezwa, tukikutana na wamama nitazidi kuwaongoza na neno itaendelea. Asanteni.
Asanteni Mr. na Mrs. Mtongoi. Ni kuhimiza kabisa kuwa kesho tuna michezo kule St. Charles Lwanga wanaume, na pia kuna mengine ya wanaume. Baada ya ibada tutabaki nyuma, kulikuwa na mpangilio mwingine ambao tutaongea kama wanaume kivyetu. Tunaendelea na matangazo. Mothers Union bado ile siku yao, ile siku ambayo walikuwa imetengwa kwao, ni tarehe 20 Mei, na pia saa 8 hivi tukimaliza, wamama kuna yale wanaenda kufanya pale Cathedral. Kwa hivyo mjitayarishe na musiende nyumbani haraka haraka ili pale Cathedral mufike wamama. Alafu pia tunahimizwa vile mvua inanyesha tuje na miti. Ni wakati wa kupanda sasa, mvua inanyesha. Tukiwa na mti ambao unaweza kukumbuka hapa mimi nilipanda mti fulani na hapa nilipanda mti fulani, si ni vizuri kama mvua inanyesha na itamea vizuri hata siku za usoni. Kwa hivyo katikati ya wiki mje na miti tupande hapa na mchungaji vizuri, tuombee hiyo miti iweze kumea. Mambo ya baptism bado inaendelea. Mchungaji leo hayuko, alikwenda kule Mother Church, hayuko nasi kwa leo. Hatutakuwa na klasi hiyo, lakini wiki ijayo tutakuwa naye. Alafu kuna membership ya kanisa. Wale hamjakuwa members, tunawahimiza muendelee kujitolewa yale matoleo yenu. Kama mliandika pia utatoa kama ni kiwango fulani, endelea kutimiza ahadi yako na Mungu kwa ajili ya membership ya kanisa. Hayo ndio matangazo yetu ya siku ya leo, na tunazidi tu kuhimiza kuwa tuwe tayari kwa ajili ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tutapata wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu wa leo.
Maneno haya yanafanana kwa jumbe zake, na maneno haya yote ni kwamba tukiangalia kule Yerusalemu, wana wa Israeli walikusanyika na wote walifanywa kama kuwa mtu mmoja. Naye huku Mtume Paulo katika kitabu cha Efeso ana habari zile zile, umoja wa Wakristo, kwamba huyu Yesu alipokuja alikuja kutoa tofauti zetu, Alikuja kutoa tofauti za dini, akatoa tofauti za mila, akakusanya watu wote kuwa kitu kimoja. Lengo la Yesu alikuja kutoa uadui kati ya watu na mtu. Mungu huyu alitaka watu wawe kitu kimoja, kwa sababu yule Yesu tunayemwabudu ni mmoja, hakuna Yesu mwingine zaidi ya yule aliyekufa na kusulubiwa. Sasa maneno haya nataka turudi kwa hii Injili ya Paulo katika Efeso. Paulo akiongea juu ya umoja wa Kristo, maana alikuja wakati ambapo watu walikuwa wanatembea katika dini zao, ndiyo wamesikia Injili, lakini watu hawajakaa sawasawa katika hali ya kumtumikia Mungu. Unaweza kuwa unatembea katika msingi ya dini ambayo haikuelekezi katika njia ya Kristo, kwa sababu dini sio wokovu. Dini ni chombo ama institution ya kufunza watu kumjua Kristo. Dini yoyote isiyofundisha maneno ya Yesu, hiyo dini haifai kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mahali kwa watu kufundishwa elimu ya mbinguni, elimu ambayo inaleta umoja, elimu ambayo itabadilisha Mkikuyu na Mgiriama na Mjaluo wawe na nia moja. Ndio maana tunaona kwamba tunaambiwa wana wa Israeli walipokusanyika kule Yerusalemu walisimama kama mtu mmoja, yaani watu wenye nia moja. Nataka tutofautishe elimu ya dunia ile tunayofunzwa katika mashule na ile elimu ambayo tunaikujia kanisani ili tupate elimu ya mbinguni. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mkristo lazima utofautishe elimu hizi. Elimu ya duniani unaweza pata darasa ni moja, lakini walimu ni tofauti, wanakuja kila mtu na subject yake. Hivyo mtoto atakapotoka pale katika ile shule, yule atatoka ni daktari, yule atatoka ni nurse, yule atatoka akiwa mwalimu, yule atatoka akiwa engineer fulani. Wanatoka na talanta tofauti tofauti. Lakini ndani ya Kristo, wale ambao wanaishi katika msingi uliojengwa na Kristo, nia yao ni moja, kutembea kwao ni kumoja, ushuhuda wao ni mmoja, kuvaa kwao ni kumoja, tabia zao ni moja. Kwa sababu tabia nyingine tofauti na Kristo, hiyo tabia haiwezi kukupeleka mbinguni. Lengo letu kubwa ni kukaa katika umoja wa Kristo kwa ajili ya tumaini lile la uzima wa milele. Ndio Paulo anawaambia wana wa Efeso, anawaambia kwamba kumbukeni, ninyi pia mlikuwa watu wa mataifa, kwamba mlitembea katika hali ya misingi ya dunia. Kila mtu alikuwa na miungu yake ya kuabudu. Kila mtu alikuwa na vile ambavyo ameshikilia mila na desturi zake. Lakini sasa, wakati huo ilikuwa ni kwa sababu hamuna Mungu ndani yenu, hamukuwa na tumaini, mlikuwa watu ambao mmekosa tumaini. Lakini sasa mmemkaribia. Wacha niseme maneno yangu mwenyewe, tusome neno la Mungu vile linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mutoe baridi, injili iingie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa Ajili ya kunolewa na injili ya Yesu Kristo. Hatuji kanisani as a fashion. Amen. Mwambie mwenzako haukuji kanisani kwa sababu ya mtindo wa kuja kanisani. Ukija hapa utoke umepona roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Utoke hapa na ujasiri ulio ndani ya Kristo. Wewe uwe na tumaini kama vile Bwana anavyosema kwamba sasa tuna tumaini. Usihangaike tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukija hapa tunajazwa nguvu ili tukitoka kule nje tunatembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si watu tena ambao tutalialia tu hatuna tumaini. Tumaini tumepewa na uhakika umekuja kwamba tunaangalia mstari ule wa 12 kwamba zama zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamuna tumaini, hamuna Mungu duniani. 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Paulo. Injili aliichapa Paulo. Ukisoma injili ya Paulo ni injili ya kutia moyo. Paulo alileta ufufuo wa injili, kuwakumbusha watu wa Mungu. Kumbuka hapa ananena na watu ambao ni watakatifu katika Efeso, yani waliookolewa kwa damu ya Yesu. Wanakumbushwa sasa sisi tumepata tumaini ndani ya Kristo. Na je, unalijua tumaini? Matarajio. Mtu ambaye sasa anasema tunataka kuangalia tumaini. Tumaini linaweza kuja katika mtu kwa sababu ya msingi anaofanya. Utakapoweka msingi fulani ambao unaona kwamba baadaye huu msingi utakupeleka mahali fulani, mtu huweka tumaini kwa hilo. Sasa watu wanapanda, ni msimu wa mvua. Wanakapopanda wanaweka tumaini kwamba Mungu atawajalia mavuno ili waweze kujikimu kimaisha. Yule anayeweka biashara pia anatumaini kwamba biashara yake itanawiri ili kwamba aweze kupata fedha za kujiendeleza kimaisha. Na sisi tulio ndani ya Kristo kwamba tumaini letu ni kwamba sisi tena hatutakuwa tena watumwa chini ya utumwa wa dunia, bali tumaini letu tumeliweka kwa Yesu anayetutia nguvu, kwa sababu tumeondolewa hofu ndani ya mioyo yetu. Mtu ambaye hana tumaini ni mtu anatembea na hofu nyingi. Ukipata mtu anakwambia mimi hata sina mtumaini ya kabisa, nimepoteza tumaini, huyo mtu ana hofu. Ana hofu ya yale anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ana hofu ya maisha, anaona hawezi kufanya jambo lolote kamwe. Lakini nataka ufurahi siku ya leo kwa sababu Bwana anasema sisi tumepata tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mkristo, amka sasa. Tuache ile desturi ya kuingia kanisa kama mtindo. Ubebe imani ambayo inazaa matunda ndani yake, imani ya ujasiri, imani ambayo haitakutingisa wewe kwa sababu uko ndani ya Kristo. Hebu fikiria, waja kanisani, miaka nenda miaka rudi, bado wewe ni mtu wa hofu. Watu ambao wanaenda kwa misingi ya elimu ya dunia hufika mahali kwa sababu anajua amefika kilele, amepata masters, amemaliza. Huyo mtu anatoka na ujasiri, anasema I have my papers. Anaingia uwanjani, anatafuta kazi. Mkristo wewe unatembea miaka nenda miaka rudi, hauna certificate ya mbinguni, hauna wokovu, haujasimama, bado unatikiswa tu, bado Katika hali ya kuwa kwamba hujikubali kwamba huyu Yesu yuko. Tuamke wapendwa. Kristo akikaa ndani yako hautakuwa tena mtu wa kawaida. Ukiona unabaki wa kawaida, jua huizingatii hiyo elimu. Lakini hata yule mtoto anayesoma akienda vizuri atatoka kule na masters, na huyo mtoto hatakuwa mtoto wa kawaida. Hutamfananisha tena na mtoto huyu ambaye hajaenda popote. Akija atakuongelesha kizungu ya university, atakupatia points ambazo wewe huwezi kuzijua. Na wewe mtu wa Mungu, nataka ukae vizuri ukijua kwamba ukiwa ndani ya Yesu utapewa siri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama na ujasiri wa Mungu, si ulielie kila siku. Jameni, mpaka mtu anabadilisha kanisa. Umeruka kanisa ukaruka kanisa. Si shida, si kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni wewe. Shida ni mimi. Nihame ACK, ni mimi nimehama. Mungu ana shida na roho yako, si shida ya kanisa. Kanisa ni jengo. Weka mbali kanisa na wewe ukae upokee Yesu, utembee katika njia za Mungu. Utakaa kwa kanisa, utaangalia kanisa, utaangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu inatusumbua. Unasema mimi nimeingia ACK sijapokea roho. Umesikia ACK inapokeza roho? Bwana Yesu asifiwe. Roho anapewa mtu na Yesu Kristo baada ya kutakaswa, yeye roho anatuma anakaa ndani yako. Usijidanganye useme roho anakaa kwa dini fulani. Hiyo usidanganywe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunatangatanga, unasikia roho yuko Magongo, roho yuko Shanzu, roho yuko leo. Umesikia mtu wa Mungu anasema, nimesikia kumekuja pastor ana roho. Roho gani? Roho gani mnatafuta ambaye Yesu hawezi waeka nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Huyo roho tutamtafuta ako ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo mtapokezwa roho zingine ambazo si za Yesu. Hivyo ndio mnataka. Ndio unaona hapa Paulo anaongea hapa juu ya wale waliotahiriwa na wale wasiotahiriwa ambao ilifanywa kwa mkono. Kwa hivyo kuna mambo unaweza fanyiwa kama ishara. Kwa mfano, unaweza batizwa, unaweza ekelewa mkono na bishop. Bishop hakupi roho. Bwana Yesu asifiwe. Understand that. Separate misingi ya dini na Kristo. Usipoelewa hilo utabaki mtu wa kawaida miaka nenda miaka rudi. Utajua sheria zote za dini, utajua nyimbo zote, lakini roho haiko ndani yako. Sasa wewe umebatizwa, bado unafanya usherati. Umewekewa mkono na bishop kwa sababu umesema mimi, watu wanaangalia tu mimi wewe ati mimi niwekewe mkono, nibatizwe, ninakula meza ya Bwana. What is that? Meza ya Bwana itakupeleka wapi? Hii mkate itakupeleka wapi? Hii divai tunaikunywa itakupeleka wapi? Je, utakunywa divai ndio inakutolea dhambi zako? Je, utakula mkate ndio inasafisha mwili wako? Na ukitoka hapo unaendelea kujichafua? Tunafanya ibada ambazo hazimpendezi Mungu. Kiwa wewe Mkristo mwenyewe unachafua hekalu la Mungu, halafu unalaumu kanisa, unasema ya kwamba ile kanisa haina roho. Badilika wewe, roho wa Mungu ajae ndani ya hili kanisa, kwa sababu Mungu anatembea na watu wake, na wewe ni mtu wa Mungu. Imagine wewe umejazwa, yule amejazwa, mimi nimejazwa, hawa wamejazwa, hii kanisa uwepo utakuwa si wa kawaida. Mungu atatembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anasema, madhabahu iko baridi. Wewe ndio uko baridi basi. Uko baridi wewe kwa sababu hutaki kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu badilika kidogo basi, uone vile Mungu atafanya kazi ndani yako. Hata ubaridi hutauona mahali hapa. Usiangalie ubaridi. Kanisa hili tukatoka hapa tukafunga hili jengo, hili kanisa haliongei. Bwana Yesu asifiwe. Si tukitoka limenyamaza. Utalilaumu hili kanisa, utalaumu madhabahu hii. Wewe jilaumu mwenyewe, ndio unatembea na Mungu mpaka ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukija hapa umejazwa, ukitoka hapo unaenda na Bwana sasa mpaka ndani Sasa utasema hili jengo, hili jengo, kutoa hiyo, utahama kanisa, utazimaliza. Yesu ni yule yule. Utawekewa mikono. Si, mimi nilienda kanisa ingine hapo, wewe umebatizwa Kianglikani na maji. Mimi nilibatizwa na ile maji ya kwenye kikombe hivyo. Anasema oh, hiyo si ubatizo, hiyo mpaka utiwe kwa maji. So what? Kuwekwa kwa maji na kutoka hapo unafanya dhambi, what is the problem? Inakupeleka wapi? Kuna watu wamezamishwa ndani ya bahari, wakang'olewa, akarudishwa, akatolewa, akarudishwa tena, akatolewa. Akitoka hapo ni yule yule jinsi alivyo, hata ukichafua mpaka, yani kubatizwa kwani sifa? Kubatizwa si sifa. Tuangalie hapa ukienda kwa Korintho ndio ni huyu Paulo anasema mimi sikubatiza mtu, ila nibatiza tu Krispo na Gayo, kwa sababu niliogopa watu waseme wamebatizwa kwa jina la Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo ni ishara. Usichukue ubatizo kwa kufanya kwamba wewe nimekuwa ni basi mimi nishabatizwa naweza fanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke. Tunachafua dini tukisingizia kwamba dini hii dini si nzuri. Dini gani? Dini ambayo haiko kwa msingi wa Mungu ndio dini haifai. Lakini wewe umewekewa mkono na bishop, umebatizwa, badilika basi. Kwa sababu lazima ukibatizwa utaambiwa unabatizwa kwa nini? Ni ishara. Hata mchungaji anakuambia hii ni ishara ya kwamba umemkubali Kristo. Ishara. Understand that. Si kwamba wewe unaweza fanya ishara na usimwende na Yesu. Unatoka hapo na kwamba umebatizwa, lakini ndani yako bado mahubiri ya uovu iko ndani yako. Umewekewa mkono kutoka hapo enda kuzini pale pale. Waenda pale, waenda kufanya uchafu pale pale. Walichafua hekalu la Mungu. Basi tuangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mjue mimi si mhubiri, mimi ni mshuhuda. Na mimi nikianza kushuhudia huwa napenda kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So don't misunderstand me. Unaweza kuhubiri ukaona mimi ni mshuhuda kwa sababu Yesu alinitoa katika uchafu na mimi nashuhudia dhambi jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipapasi papasi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea ukweli. Ukubali ni nzuri, chukua, ni mbaya, chukua. Ikiwa moto utameza, ikiwa baridi meza hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope kama iko moto, ile moto inakuchangamsha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka sisi Wakristo tujue hiki. Mstari wa 14. Tunataka kuangalia mstari wa 14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Yesu alikuja kubomoa kiambaza cha kati, akauleta ulimwengu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usisikie ati ile inaitwa dhehebu gani, dhehebu gani. Hayo yote ni dini, lakini Kristo ni mmoja. Kwa hivyo akatoa tusibaguane. Usiseme usiende mahali ukasema mimi ni Mwanglikana sasa sichanganyikana na hawa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Enda, tembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni kwa elimu hii unayojua kwamba inapeleka mtu mbinguni. Lakini kama ni kwa elimu nyingine usiende. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujue kwamba kuna elimu za kupotosha, za kufanya mtu anakaa kwa kanisa lakini haujui ukweli wa hii njia ya wokovu. Sababu hata mtu akifanya dhambi na papaswa papaswa na wacha nikwambie na ulisikie vizuri sana. Pasa hata kupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Misingi iliyo ndani ya kanisa haitakupeleka mbinguni. Kama una dhambi na ukemewi, ole wako utaangamia kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mimi huyu tutamfanyaje huyu? Kama ni kiongozi mkemee. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa macho, mkemee, abonde njia aende wapi? Uokoke aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo ukiangalia hapa, unajua saa hii the difference, unajua unaweza ingia kwa church kuambiwa huyu hayuko kwa Mothers Union, kwa hivyo huyu hata hawezi tembea na sisi. Huyu hayuko kwenye kama, huyu hawezi tembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitengo ndani ya kanisa zitupeleki mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kama vitu ambavyo tunaweka ndani ya kanisa kuleta watu pamoja kwa ajili ya msingi wa Mungu. Lakini inaweza kuwa kwa mfano, na nataka kuweka wazi. Kwa mfano tumeweka kwamba wewe mama umeshindwa kuingia kwa Mothers Union kwa sababu ya gharama zake, si ndio? Umesema mimi nimeshindwa. Lakini usiwe uone kama umebaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haujabaguliwa. Na wale ambao wameingia wasiwabague nyinyi, kwa sababu bado ni wale wale wa Kristo, si ni mmoja? Maana wakati Paulo alikuja kuona watu wamejigawanya kwa msingi. Mimi ni wa Apolo, yule anasema yule ni wa Kefa. Sasa Paulo akauliza, kwani huyu Yesu amegawanywa tena? Je, Yesu si huyu mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza tembea kwa sema mimi ni wa Mothers Union. So what? Kwa sababu kwa Mothers Union unabagua mwingine. Hiyo haisaidii. Mimi ni wa kama. Alafu unasikia hapo mtu amepata shida na ni mwanaume, na wewe unasema ni wakati sema huyu hatutembei pamoja, hatuendi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnakutana kwa kanisa moja. Yeye Kristo amegawanyika. Wewe ni Mothers Union, kwa sababu mother ule hayuko kwa hiyo, utasema yeye hatembei na sisi, kwa hivyo hatuwezi kumtembelea. Hiyo ni Yesu mnahubiri. Yesu alikuja kuwaunganisha watu wote, kwamba walio ambao walikuwa mbali na wale waliokuwa karibu. Si tumesoma neno hivyo? Waliokuwa mbali na waliokuwa karibu aliwapata kuwafanya kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie tuendelee kusaidiana katika imani. Wewe una jukumu la kulinda moyo wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumfanya mwenzako awe kikwazo ya kuacha kanisa usipojihadhari. Usipolinda moyo wa ndugu yako, ndugu yako atachukia kanisa. Ndio unaona mtu anasema ile kanisa, lakini si kanisa, ni mtu alimkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu alimkwaza ambaye hakujua kulinda roho ya ndugu yake. Angalieni, watu wa Mungu walikuwa wanakusanyika. Tukiangalia kule Yerusalemu walikuwa kitu kimoja, nia moja, imani moja, kuongea kwao ni kumoja, wanapatana katika njia zao zote kwa ajili ya Kristo. Sadaka zao wanaleta kwa pamoja, kwa sababu walikuwa wanamtumikia Mungu mmoja. Na sisi wa Kristo tusibaguane kwa msingi wa kabila, kwa msingi ya dini, bali tujue tunayemtumikia ni mmoja. Sasa ukiwa na mwenzako mpende. Bwana Yesu asifiwe. Mpende huyo unayetembea naye hapa, ukimpenda, ukiulinda moyo wake, hiyo ndio Yesu anataka. Wewe uko kanisani, wewe ndio unasengenya mwingine, mnasengenyana mpaka inakuwa mwingine anasema mimi siendi hiyo kanisa, yule mama amenisengenya. Bwana Yesu asifiwe. Yule amenisengenya, yule baba amenisengenya, yule, yani tunafanyana hiana mpaka mtu anakataa kanisa. Msingi ni wewe, mtu mmoja ama wawili, unasema unaharibu mioyo za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wandugu na wadada, tuwe walinzi wa roho za wenzetu. Tembea na mwenzako, umpatie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Umulinde, mpatie maneno matamu, mwambie Yesu anaweza. Ukimwona ni mdhaifu, hajasimama vizuri, usimpatie maneno ya kumfukuza, bali mwambie njoo hapa nikuonyeshe jinsi Yesu anavyotaka utembee. Tembea hivi, tembea hivi, kwa sababu si sote ambao tuko katika njia. Wengine tuko kwa njia, lakini tuko hivi kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiona ndugu yake, piga teke, rudisha kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Atembee sawa sawa sasa kwa ajili ya Yesu.
Si ndugu yako amesema, anamwambia watu unampiga unamtoa, anamwambia wewe kaa kando. Wewe umekaa hii kanisa miaka mingi na ubadiliki kwa nini? Wewe ndio unachafua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si kazi yako. Mhubirie, mwambie Bwana wewe umekaa kwa hii kanisa, lakini hayo mambo unafanya si Yesu. Piga mguu mwingine rudisha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Atembee sawa sawa. Lakini wewe ukiwa huwezi kumtenga kwa sababu unasema wewe unazini sana wewe, atapata wapi mwingine wa kumwambia isipokuwa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikubali wote, walio wazinifu, walio waizi. Wewe hamkumbuki ile hadithi Yesu alisema, alikuja akamshtakia Yesu, huyu mwanamke amepatikana amezini. Akamwambia sasa huyu ambaye hajafanya dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Wote walitoroka. Sote tuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana dhambi. Kitu kinatusaidia ni ile tunakuja tunasafishwa safishwa kidogo kidogo. Wajua ile nguo ambayo inafuliwa fuliwa kidogo kidogo, hata madoadoa yake huyaoni sana. Unaona kama ni safi, lakini iko chafu, iko na madoa hapa, iko ndani mpaka uyachunguze sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko hivyo. Wengine wanatembea na dhambi za siri hapa, akafunguka akakwambia kama oh, Yesu. Maana utasema huyu mtu ulikuwa wewe ndani ya kanisa unafanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona Mkristo yuko hivi. Nataka kukuambia kitu kimoja. Mkristo mambo yake ya siri ambayo hata hayana maana atayaficha. Bwana Yesu asifiwe. Atayaficha. Anayaficha sana. Hata hawezi kuja hapa kusema wewe mimi ni wewe. Naona sasa yale ni mambo yake ya siri. Pengine ako na girlfriend amempatia pesa hata 50,000, haji kusema hapo kanisa, basi nilipata msichana nikampatia 50,000. Ama wewe ulipata ni bibi ya mtu na umepata mtu wa kando amekupatia pesa. Huji kusema basi nimejua nini, juzi nilikuwa natembea nikapatana na mwanaume akanipa pesa. Lakini Mkristo kwa kukufuru Mungu, akitaka kutolea Mungu akoradi aje hapa. Sababu Mungu mnamfanya kama Mungu ni mjinga sana.